Urusi inaweza kutumia mfumo wa ORESHNIK dhidi ya Ukraine tena katika siku zijazo, shirika la habari la Associated Press na Reuters liliripoti Jumatano. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliahidi jibu kwa shambulio la jeshi la Ukraine na makombora ya Marekani ya ATACMS kwenye uwanja wa ndege huko Taganrog. Siku ya Jumatano, mashirika ya kimataifa ya habari ya AP na Reuters yakinukuu chanzo katika serikali ya Marekani yaliripoti kuwa Urusi inaweza tena kutumia mfumo wa makombora ya ORESHNIK dhidi ya Ukraine katika siku zijazo. Hiki ndicho ambacho ujasusi wa Marekani unaamini. Wakati huo, chanzo cha Reuters kilisisitiza kuwa matumizi ya mfumo mpya wa makombora ya Urusi hayatabadilisha hali katika mstari wa mbele wa mapigano. Tunaamini kwamba ORESHNIK siyo sababu ambayo inaweza kubadilisha uwiano wa nguvu kwenye uwanja wa vita. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hili ni jaribio jingine la Urusi la kuitishia Ukraine na jaribio hili halitafanikiwa, shirika hilo linanukuu chanzo chake mjini Washington kikisema. Likinukuu chanzo chake pia, shirika la habari la AP linaeleza kuwa Urusi ina mifumo hii ya makombora machache tu na vifyatuzi vyake vina nguvu ndogo ya uharibifu kuliko ile ambayo jeshi la Urusi hutumia nchini Ukraine mara kwa mara. Siku ya Jumanne tarehe 10 Disemba mwaka 2024, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa idadi ya kutosha ya mifumo kama mfumo wa kombora la ORESHNIK itapunguza haja ya kutumia silaha za nyuklia. Urusi kwa mara ya kwanza ilirusha kombora la masafa marefu la ORESHNIK mnamo tarehe 21 Novemba dhidi ya Dnipro. Vladimir Putin alisema kuwa ni maendeleo mapya ya sekta ya kijeshi ya Urusi na matumizi yake yalikuwa jibu la mashambulizi ya Ukraine kwenye ardhi ya Urusi na ATACMS ya Marekani na makombora ya Uingereza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.